بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. بتوفيق الله tukiendelea na fiqhi yetu ya kitabu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah. Leo tuko katika salatu tasbih, mlango wa swala ya tasbihi. Swala ya tasbih ni katika sunna ambazo kwamba la waqta laha wala sababan, katika sunna ambazo kwamba ni mutlaqa. Na swala ya tasbihi ni swala ambayo kwamba huswaliwa raka nne. Utasema katika hiyo swala subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar 800 ama 300 marra. Katika kila rakaa utasema 75, fataquluha ba'da al-Fatiha was-sura 15. Namna ya kuswali salatu tasbihi, kwa maana ndani ya swala nzima watakaulete tasbih 300 katika kila rakaa ulete 75, katika kila rakaa ulete 75. Utasema baada ya kusoma suratul Fatiha na kusoma sura 15 mara 15, kisha utarukuu. Katika rukuu taquluha fi rukui 10, utasema mara 10. Wa fi al-i'tidali, baada ya kuinuka samia Allahu liman hamida 10, utasema tena mara 10 hiyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa fi sujudi al-awwali, na katika sijda ya kwanza 10, utasema mara 10. Wa fi al-julusi baina sajdataini, na katika kuketi baina sijda mbili 10, pia utasema tena mara 10. Wa fi sujudi athani, na katika sijda ya pili 10, utasema tena mara 10. Wa fi jalsati al-istirahati, na katika jalsatul istiraha ile au tashahudi au atahiyatu 10, utasema tena mara 10. Fahadhihi, hizi zote kwenye raka ya kwanza 75 tasbihatan fi rak'atin, ni tasbihi 75 katika rakaa moja. Kwenye rakaa moja 75, rakaa ya pili tena 75, na rakaa ya tatu 75, na rakaa ya nne 75. Kwa maana kila kwenye rakaa ulete tasbih 75, na namna ya kuzileta ni hivyo tulivyotaja. Hivyo tulivyotaja kwamba kwenye ukipiga takbiratul ihram kisha kusoma suratul Fatiha utaleta mara 15. Atasoma suratul Fatiha na sura mara 15, ukirukuu kisha taanza tena mara 10 10 hizo zingine mpaka umalize. Baada ya hapo sasa watakulu mithla dhalika fi kulli rak'atin, utanena hivyo katika kila rakaa. Yani katika ukisoma suratul Fatiha na nini yake sura ulete hizo na kurukuu hivyo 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 mpaka ifike 75 kila rakaa. Ikiwa rakaa 4, rakaa mbili ni 300, rakaa 4 itakuwa ni rakaa mbili itakuwa ni 150, rakaa 4 itakuwa ni 300. Waqad allamaha an-nabiy, na hakika amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam liammihi al-Abbas, ammi yake Sayyidina al-Abbas radhiyallahu anhu. Wa dhakara lahu fiha fadlan adhiman, na akamtajia ndani yake fadla kubwa ya salatu tasbihi. Minhu, miongoni mwao, qauluhu, ni kunena kwake Mtume, law kanat dhunubuka, law itakuwa madhambi yako, mithla zabadil bahri, ni mfano wa ile zabad, povu, yale mapovu tunayoona kwenye bahari yale, kama mfano kuonyesha mvua nini nini, au yale mawimbi pia waweza sema zabadul bahari, zote ni mfano wa mapovu ya bahari. Au ramali alaj, au ni mchanga au changarawe za mlima huo alaj, mlima mkubwa. Ghafara Allahu laka, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wa warada, na imekuja annahu, yakuwa amri na shani, au yakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, amesema, Ya ammu, e ammi yangu, amwambia Sayyidina al-Abbas, ala u'tiyaka, hela nisikupe wewe, yani kama nikupe zawadi. Ala amnahuka, hela nisikupe tunu wewe. Ala ahbuka bishai'in, hela nisikuzawadie. Ahbu ni kuzawadia kitu, nisikuzawadie wewe bishai'in, kwa kitu, yani nikupe zawadi ya kitu ambacho kwamba ni bora. Idha anta fa'altahu, wewe ukikifanya, ghafara Allahu laka dhanbaka, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ghafara Allahu laka dhanbaka awwalahu wa akhirahu, atakusamehe dhambi zako za mwanzo na za mwisho. Qadimahu, za tangu yani za nyuma kae, wa hadithahu, na za sasa. Khata'ahu, za kufanya kwa makosa, wa amdahu, na kufanya kusudi, yani bahati mbaya. Khata kama kufanya makosa bahati mbaya, amdi ni kufanya kusudi. Sirrahu wa alaniyatahu, uliofanya kwa siri na uliofanya kwa dhahiri. Tusalli arba'a rak'atin, utasali rakaa nne. Utaona sasa vile ilivyokuwa na fadhila salatu at-tasbih. Kwanza hadithi ya kwanza kule kipindi cha kwanza Mtume amwambia Saidina Abbas ya kwamba hata madhambi yakawa ni mfano wa zabadul bahri au ramla alij. Ramla alij yani ni yale majabali ambayo kwamba ni ya changarawe tu, yani imeitwa hivyo kwa sababu ya vichangarawe vingi. Ndio Mtume akapiga mfano wa madhambi mengi. Yote ukifanya Mungu atakusamehe. Al-Imam At-Taj As-Subki qala At-Taj As-Subki, amesema Al-Imam At-Taj As-Subki wa ghayruna sikuwa As-Subki min al-ulama, kutomana wanazuoni wasema la yasma'u bifadliha al-azim, hatosikia fadla zake salatu tasbih zilizokuwa kubwa, wayatrukuha, na kisha akaacha, illa mutahawinun bid-dini, illa mtu aliyekuwa mtepetevu na dini. Kwa maana si maadamu umesikia fadla za salatu tasbih na wewe angalau swali. Waqad warada fi hadithiha, na hakika imekuja katika hadithi yake, in istata'ta an tusalliha, ukiweza kuswali, fi kulli yawmin marratan, katika kila siku usali mara moja, faf'al, fanya. Fa in lam taf'al, ukitofanya basi fa fi kulli jum'atin marra, kila wiki, yani kila Ijumaa mara moja. Fa in lam taf'al, ukitofanya, fa fi kulli shahrin marra, basi hata kama kila mwezi usali mara moja salatu tasbih. Fa in lam taf'al, ukitofanya, fa fi kulli sanatin marra, basi kila mwaka fanya mara moja, kila mwaka nawe swali. Tunaona siku hizi watu swali sana siku zile za Shawwal kwenye salatu, wakati watu wanafunga sita, saumu ya sita, watu wanaswali sana wakati ule. Fa in lam taf'al, ukitofanya, fa fi umrika marra, basi katika umri wako angalau na wewe usife umri wako mzima, angalau hata kama mara moja umeswali salatu at-tasbih. Allahumma, e Mola, wafiqna, tuwafikie sisi, lima yurdhika, kwa yanayokuridhisha wewe. Kaifiyatu salati, unamna wa kusali, biarkaniha, kwa nguzo zake, wa sunaniha, na sunna zake. Taqulu almusalliyatu, atanena mwenye kusali, usalli, nasali, fardhu dhuhuri, sala ya dhuhuri, faradhi ya dhuhuri, arba'a rak'atin, raka nne, adaan, kutekeleza, tena mustaqbil alqiblati, ni mwenye kuelekea qibla. Fa in kanat tusalli bin nisaa, akiwa husalisha wanawake, yule mwanamke husalisha wanawake, qalat, akasema imamatan, sema imamatan, hali yakuwa ni imamu. Au tusalli khalfa ahadin, au akiwa husali nyuma ya mtu, yeye humfuata mtu, qalat maamumatan, hali yakuwa ni maamum, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Allahu akbar. Hiyo ndio namna ya kutia nia. Baada hapo sema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tafsiri: Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kabiran, mkubwa, walhamdulillahi, na kila jinsi sifa njema za Mwenyezi Mungu, kathiran, sana, wa subhanallahi, na utakatifu wa mawe ni wa Allah, bukratan, asubuhi, wa asilan, na jioni. Inni, haki yangu mimi, wajjahtu, nimelekea za Wajhia, uso wangu, lilladhi, kwa ambaye, fatara samawati, ameumba mbingu, wal ardha, na ardhi, hanifan, hali ya kupondokea haki na kukataa batili. Wama ana, wala sikuwa mimi, minal mushrikina, ni miongoni mwa mushrikin. Inna salati, hakika ya sala yangu, wa nusuki, na mafanyo ibada yangu, wa mahyaya, na muhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi, zipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Rabbil alamina, Bwana wa ulimwengu pia, au Bwana wa viumbe wote. La sharika lahu, hana jinsi ya mshirika. Wabidhalika, na kwa hilo la kuswali na kufanya kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umirtu, nimeamrishwa, wa ana, na mimi, awwalul muslimina, ni mwanzo wa Waislamu. Nimezoea sana wa ana minal muslimina, ndio tulipokea zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, najilinda na Mwenyezi Mungu kutokamana na shaitan arrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Usoma suratul Fatiha, tafsiri kwa istifada tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila jinsi sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu, rabbil alamin, Bwana wa ulimwengu pia, arrahman, mrahimu mno, arrahim, mwingi wa rehma, maliki, mmiliki, yaumiddin, wa siku ya malipo. Iyyaka, wewe tu, naabudu, twakuabudu, wa iyyaka, na wewe tu, nasta'in, twataka msaada kwako wewe. Ihdina sirata, tuongeze sisi njia, almustaqima, iliyonyoka, sirata alladhina, njia ya ambao kwamba an'amta alaihim, umewaneemesha, ghairi almaghdubi alaihim, wasokuwa wenye kukasirikiwa ambao kwamba ni Mayahudi, wala dhallina, wala wenye kupotea ambao ni Manasara. Amin. Thumma taqra'u suratan au ayatin min alquran, baada ya kusoma suratul Fatiha utasoma sura nyingine au aya kutoka na Qur'ani. Kisha utasema Allahu akbar, utarukuu, utasoma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, utakatifu wa mawe ni wa Mola wangu aliyekuwa mkubwa, wa bihamdihi, na navaana na himdi zake, thalathan, mara tatu. Kisha utasema samia Allahu liman hamida, ametakabali Mwenyezi Mungu kwa yule aliyevaana na himdi zake au kwa yule aliyemhimidi. Rabbana, e Mola, lakal hamdu, ndako wewe himdi, hamdan, kuhimidi, kathiran, nyingi, tayyiban, mzuri, mubarakan, zilovilizanwa au zilobarikiwa ndani yake, mil as-samawati, kiasi cha kuja mbingu, wa mil al-ardhi, na kiasi cha kuja ardhi, wa mil ma shita, na mjao wa kila unachotaka, min shay'in, kwa maana chochote, baada ya hapo. Allahu akbar, utasema Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdihi, utasoma thalathan, mara tatu. Allahu akbar, utasoma rabbi ighfirli warhamni wajburni, uniunge mimi, warfa'ni, uniangatishe, warzuqni, uniruzuku, wahdini, uniongoze, waafini, uniafu, waafu anni, unisamehe. Allahu akbar, kisha utasoma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalathan, pia mara tatu. Hii sasa ni rakaa moja, ni mfano wa rakaa moja. Rakaa zingine zote utaleta hizo nao. Watafalu, utafanya, fi baqi rakaati, katika baki za rakaa, jamia ma dhakarnahu, zote tulizozitaja hapa, illa niyya, isipokuwa nia, wa takbirat al-ihrami, na takbirat al-ihrami, wa dua al-iftitahi, na dua al-iftitahi, fa innaha, hakika ya hizo, khassatun, ni khassa birrak'ati al-ula, na rakaa ya kwanza ndio tatia nia, takbirat al-ihrami na dua al-iftitahi. Rakaa zingine hutii tena zile. Thumma tajlisu, kisha utaketi, litashahudi alawali, kwa atahiyatu ya kwanza, baada tamami rak'ati athaniya, baada ya kutimia rakaa ya pili. Wataqra'uhu, na utaisoma ile tashahudi. Thumma tusalli ala nabii, kisha utamsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fihi, ndani ya hiyo tashahudi. Thumma taqumu, kisha utasimama, wataati, na utaleta, bibaqi rakaati, baki za rakaa, kama dhakarnahu, kama tulivyozitaja. Lakini la tusannu, haisuniwi, qira'atu surati, kusoma sura, baada tashahudi alawwali, baada ya tahiyatu ya kwanza. Kwa maana kwenye sala raka ya kwanza na ya pili ndio utasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Ukiingia raka ya tatu kwenda mbele usomi sura, si sunna. Thumma, kisha, idha atamma ma alaiha, idha atamma, zikitimia, ma alaiha, yani akitimiza yule mwanamke, ma alaiha, zile ambao kwamba alaiha, juu lake, ambao kwamba yamlazimu yeye, min rakaati, kutoka na rakaa, tajlisu litashahudi alakhiri, Ataketi kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho. Wataqulu, na atanena tahiyatu, namna yake ni hiyo: attahiyatu, maamkuzi mema, almubarakatu, yaliyobarikiwa, assalawatu, rehma, attayibatu, zilizokuwa mzuri, lillahi, za mstahiki Mwenyezi Mungu. Assalamu alayka, utakati amani juu lako, ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani juu letu, wa ala ibadillahi, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu, as-salihina, wenye kusilihi. Ashhadu, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika, mja wako na mtume wako, annabii, mtume mtukufu wa daraja, al-ummi, asiyesoma kilichoandikwa, wa ala ali sayyidina Muhammad, na juu ya ali wa bwana wetu Muhammad, wa azwajihi, na wake zake, wa dhurriyatihi, na vijana vyake au dhurriya zake, kama sallaita, kama ulivyomsalia, ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wabarik, na umvilizane ama umbarikie, ala sayyidina Muhammadin annabii, mtume mtukufu wa daraja, al-ummi, asiyesoma kilichoandikwa, wa ala ali sayyidina Muhammadin, na juu ya ali ya bwana wetu Muhammad, wa azwajihi, na wake zake, wa dhurriyatihi, na dhurriya zake, kama barakta, kama ulivyowabarikia, ala Ibrahima, juu ya Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na juu ya ali ya Ibrahim, fil alamina, katika ulimwengu, innaka, hakika wewe, hamidun, ni mwenye kuhimidiwa mno, majidun, ni mwenye kusifiwa mno. Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, mimi najilinda na wewe, min adhabi jahannama, kutokamana na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, na kutokamana na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya, na kutokamana na fitna ya mahuhiyo, yani uhai, wal mamati, na kufa, wa min fitnati almasih ad-dajjal, na kutokamana na fitna ya masih ad-dajjal. Masih ad-dajjal ni yule ambaye kwamba atachomoza katika alama kubwa za kiyama, itakuwa ni fitna kubwa katika ummati Muhammad, na kutompata ikiwa umekufa ndio basi, lakini ukiwa hai akitokeza, ikiwa bado wewe uko hai na wewe utaingia katika fitna zake. Sasa ni imani yako ndio itakusaidia, lakini ikiwa umekufa basi umeokoka. Wa a'udhu bika, najilinda na wewe, min almaghrami, kutokamana na maingilio gharama, walma'thami, na maingilio madhambi. Allahumma, ewe Mola, ighfir li, nisamehe mimi, ma qaddamtu, ambayo nimeyatanguliza, wama akhartu, na ambayo nimeyachelewesha, yani madhambi niliyotanguliza na ambayo kama nitayafanya baadaye, wama asrartu, na ambayo kama nimeyafanya kwa siri, wama a'lantu, na ambayo nimeyafanya kwa dhahiri, wama asraftu, na ambayo kwamba nimeyafanya kwa israfu, ambayo kwamba nimeyazidisha yani, wama anta, na ambayo kwamba wewe a'lamu bihi, wayajua zaidi, minni, kuniliko mimi, anta almuqaddimu, wewe ndio mwenye kutanguliza, wa anta almuakhiru, na wewe ndiye mwenye kuchelewesha. La ilaha, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki, illa anta, illa wewe. Ya muqallib alqulubi, ee mwenye kugeuza nyoyo, thabbit qalbi, uthibitishe moyo wangu, ala dinika, juu ya dini yako. Assalamu alayka, amani juu lako, alaykum wa rahmatullah, yani utapiga salamu ya kwanza. Wataltafitu yaminan, atazunguka upande wa kulia, hatta yura khadduha al-ayman, mpaka kitafute chake cha kulia upande wa kulia kionekane. Piga salamu mzunguko kabisa hivi. Assalamu alaykum wa rahmatullah ya pili. Wataltafitu, atazunguka shimalan, upande wa kushoto, hatta yura khadduha al-aysar, mpaka uonekaniwe kitafute chake cha upande wa kushoto. Assalamu alaykum wa rahmatullah, ndio utakuwa umemaliza swala hapo insha Allah. Naona pia wakati umefika kile kiwango chetu. Kesho Mungu akitupa uhai tutakuwa tunamaliza kipande cha kwanza cha ibada, twaingia sasa katika milango mingine, masala ya huququl walidaini na huququl zawji na masala ya dhammu tabarruji na mengineyo. Tutaelezea haki za wazazi wawili katika kitabu hiki hiki, na haki za mume na mke, ni haki gani mume anazo kwa mke na ni haki gani mke anazo kwa mume.
Zote zitaelezwa hapo, na masala ya dhamu tabarruji, masala ya wanawake kujiweka wazi na kujipamba na kujienda kujiweka mabarabarani, kutembea uchi nini, zote hizo tutasoma inshallah Mwenyezi Mungu akitupa tawfiki. Wassalamu alaikum wal afwan.